Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, madawati yetu yalivyokaa yamekaa kama shule vile, au nimekosea mimi kuona? Eh? Unasema kwenye ardhi kuna mtu mmoja? Unajua wakati naongea hapa wewe ulikuwa unisikilizi. Na nimekuona sana. Mama, naomba ukae. Na nikawa najiuliza kaka yangu kama hataki kunisikiliza, anataka mimi nimsikilize? Imani hujengwa. Ukitaka mimi nisikilize kesi zote utakuwa unanionea. Tumesema sisi tumeingiza serikali maabara, tunapima inavyowahudumia watu. Huko tulikotoka kuna baadhi ya wakurugenzi wameshasimamishwa na kazi kwa sababu ya kutokuwasikiliza wananchi. Huko tulikotoka kuna wakuu wa wilaya wameshachukuliwa hatua kwa sababu ya kutokusikiliza wananchi. Hatuna mchezo. Nimesema mwanzoni, siasa bora ni ya kuhusu maisha ya watu. Kwa hiyo wewe uniruhusu niendelee kufanya tathmini. Nikikaa hapa watakuhudumia vizuri kwa sababu nipo. Nikiondoka nitakuwa sijatengeneza mfumo. Tunataka tutengeneze mfumo wa kizazi na kizazi, sio tu wewe mwenye kero na kesho asipatikane mwingine mwenye kero, kwa sababu mambo yamefanya nini? Yamenyoka. Hii ya kuwa na mtu mmoja itakuwa kama mwenge. Mwenge ukishapita mambo yote yale yanasahaulika. Sasa hatutaki hivyo. Ndio watu tumesema watu wa taifa watabaki, watu wa chama wa mkoa watabaki. Mwenyekiti wa mkoa, hali ya kisiasa ikiharibika, na yeye moyo wake utauma. Unafikiri huyu akienda kwa Daktari Samia anaenda kusemaje? Kwamba Katavi iko shwari wakati kuna malalamiko? Alafu akienda kupeleka kuna malalamiko anaonekana anafaa? Au mkuu wetu wa mkoa hapa unafikiri anapenda kuona watu wengi wanajaa mabango? Tunataka chama kiisimamie serikali, serikali ifanye kazi kwa vitengo vyake vyote, sio jambo la maonyesho. Leo nitakusikiliza mimi hapa hivi, tuambizane tu kweli, katika wilaya zote ni hawa tu wananchi ndio wenye shida katika mkoa. Sasa kama hatutatengeneza mfumo mzuri, tutakuwa tumewasaidia wale, inabidi tena wasubiri tena Makonda aje apite, au aje apite Dr. Nchimbi, au aje apite tena Mama Samia, au apite Kinana. Hatutaki hicho. Tunachotaka tuache mifumo, na namna bora ya kuacha mifumo ni kipindi hiki tunachopita. Tunaangalia, tunaona mapungufu, lakini tunaacha watu wetu kuona mnahudumiwaje. Alafu baada ya pale sisi tutapeleka ripoti. Lakini pia wewe ukiongea, hawa wengine nao wana haki ya kuongea. Utamchukua nani umwache nani kwa muda huu tuliokuwa nao? Kuna wengine wako njiani kule, nimeambiwa kuna mgogoro mwingine huko wa kaya karibia mia ngapi, si 900, watu wamelala huko barabarani. Sasa sisi hapa kwanza mtutie moyo, alafu mtuombee dua njema. Tukimaliza mikoa 20 tupeleke ripoti lile. Tukilipeleka kule, mkiona kuna mabadiliko huko baadhi ya maeneo mnasema kumbe kweli. Mkiona mnahudumiwa vizuri, kwanza furaha mlionayo ni kwamba hata hizi kero zinapungua, sababu tayari kuna watu wameshaanza kuhudumiwa kwa ule mwangwi tu. Kwa ndugu zangu, ni mtukubalie tutesti mifumo yetu kutoa haki bila kusimamiwa. Yaani ni kama vile wewe una hoteli yako, ukiwepo tu pale unashangaa mauzo yanaenda vizuri, siku ukiondoka mauzo yanashuka. Sasa chunguza kwa nini mauzo yanashuka. Vinginevyo ukiamua ukae pale kila siku wewe ndio unauza, utabadilika. Sasa utakuwa meneja tena, kutoka kwenye mmiliki wa hoteli unabaki kwa nani? Kwa meneja. Maana sasa hapa mimi nitabadilika kuwa mkuu wa mkoa. Nafikiri mkuu wa mkoa anafurahia kwamba mimi nasimamia zoezi, yeye yupo. Chukua hiyo sura ya kwako wewe ndio uwe mkuu wa mkoa hapa.
Alafu anakuja mwenezi anasimamia kesi. Kesi ambayo itakiwe imalizwe na wewe au imalizwe na mkuu wako wa wilaya au imalizwe na mkurugenzi wako. Yeye kuonana na kiongozi wa kitaifa amsimulia muelewe. Akitoka tu mtu anasema bana kwenye ule mkoa kwani kuna nini? Anasema sijui, kama tukipata kura nyingi sana pale. Hapo umeshamchomea mtu utambi. Tumpe nafasi asimamie watu wake, na sisi watu wetu waandike ripoti, alafu tuone matokeo mazuri. Tunaona ndugu zangu, naomba mikono yenu kwanza nijue kama napata baraka zenu. Mungu mwema. Na wao huku nanyi mmenyosha au nyinyi ndio mnafurahia niondoke? Upande huu ndio umenyosha sasa hivi. Wao wanafurahia mimi niondoke. Lakini mimi nawashukuru sana mwenyekiti wangu wa mkoa. Nakushukuru sana pia kakaangu Mneki na dadangu Alasi. Ombi langu tu kwenu, tushike nafasi zetu barabara, tusimwogope mtu. Mtu yoyote anayekuharibia mkoa wako, mtu yoyote ambaye amekuwa kikwazo kwa watu, wewe mseme. Na wakati mwingine mnamtumia tu message, bwana mheshimiwa umeondoka, lakini pale mimi tatizo la yule mtu ndio kubwa. Alafu ule ubaya mimi nitauchukua. Mimi sina shida kuonekana mbaya kwa niaba ya wananchi hawa, wala hainisumbui. Tuliondoka Pangani tukamwambia mkurugenzi, Jumatatu sikiliza kero za wananchi, unadaiwa lipa madeni yao na hakikisha hii migogoro haiendelei. Tumeondoka Jumamosi. Jumapili mkurugenzi akaanza kutamba na kuandika maneno kwenye mtandao asubuhi, kwa sababu tulikuwa tuna watu wetu tumewaacha tukanyaka. Jumapili hiyo mbaya kwenye kuwapigania wananchi, hilo sina mbadala. Hii heshima nilionayo hii sistahili, ni upendeleo wa Mungu, tena kanipendelea mno kumpa ujasiri Daktari Samia kunipa nafasi, nimependelewa mno. Kwa mwananchi mnyonge ambaye hana pesa ya kuhonga, hana mtu msomi, hana ndugu serikalini, huyo mimi nitasimama naye. Kwa hiyo niwaombe hata watendaji, yaani na bahati nzuri nishafanywa kila aina ya maombi, na wakati napita huko nimeshatambikwa mno, sikutambikwa ile chief. Kwa hiyo yaani wewe.